Napata mtoto yangu kama anakaa hapo, napika nduru, watu wanasema wacha kupika nduru, ye pato kufa. Ametoka hapa anaenda kwa kliniki, anasema mama, si kupona, mama sitakwenda nyumbani. Na sinda hapana, utaenda nyumbani. Mama, mimi nakufa. Mama mzuri kama anaona mimi. Mama nashikawa, wewe unakula nini? Nakula mboga. Wewe unakula mboga? Wacha nikuletee omena. Huyo mtoto yangu alikuwanga mzuri, mzuri kwa mimi, analinda mimi. Msaidie, serikali isaidie mimi, isaidie watoto.
Mtoto yangu aliangusha nyumba ikamwangukia kafa, na mimi mwenyewe sina kitu. Serikali ambaye inakulinda kwa hii dunia inisaidie, sina kitu chochote. Mtoto aliniwacha kama niko free.
Naomba serikali yetu ya Kakamega County through baraza gavana wetu utusimame na sisi kwa hii matanga na ujaribu tusaidie watoto wetu wasome. Ndugu yangu alikuwa anafanya bodaboda, lakini sasa hivi ameenda shemeji, bado iko hivyo hivyo. Hata sisi tuko watu wa kulima tu kibarua.
Tena mama akapiga simu, chomba yako amekufa. Nikashtuka, ilikuwa karibu saa 12. Nilikimbia nikafika haki mahali hapa, kumbe napata nyumba imeanguka, jamaa yangu amekufa.
Okuma amewacha watoto watoko sana. Alikuwa amelea watoto wake vibaya sana, sijui hata kama watasahau. Naomba tu muwasaidie masomo.
Nilikuwa nimesimama nyuma ya miguu, nilikuwa nimeshika mguu. Akasema, brother yangu, kuja uinue hii kifua yangu uweke hii nikalie. Nikafanya hivyo, akakaa kwa alanga pale ni Mswahili pa akakaa kwa mapaja tena dakika 2 yenda kwa mguu. Ikafika mwendo wa saa 9 kifua sasa ikaanza tu kufura, ikaanza tu kufura. Akasema, brother yangu, nitapona kweli? Nikamwambia, brother yangu, au utapona. Na mbili nataka 15. Akaniambia nisalamie, nishike kwa mkono, furuta hii mkono wangu. Nikafuruta. Akaniambia, mtoto kijana wetu, nimeenda. Takaenda tu hivyo na hivyo. Saa 12 nataka 15.
Alikuwa ameshatoa mabati, ilikuwa imebaki ukuta. Mimi nikachukua nguo nilikuwa naenda kuosha, nikapita geti kidogo. Nyuma nikasikia anaitana, anaambia mtoto atoke, toka toka. Kidogo nasikia mtoto mwingine anasema, ukuta inaangukia baba, ukuta inaangukia baba. Mimi kurudi nikapata ukuta ilikuwa imemwangukia. Watu walikuwa hapo, tukasaidiana tukamtoa.